Mkuu wa shule ya Kisimiri amesema utendaji bora wa Rais Dr. John Pombe Magufuli umesaidia kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu na kuwa chachu ya ufaulu katika shule za serikali. Mkuu huyo Mwalimu Valentine Matia Tarimo aliyasema hayo mwaka jana wakati akifanya mahojiano na mkurugenzi wa Global Education Link wakati wa programu ya Career Counseling inayotolewa na Global Education Link katika shule mbalimbali nchini.
Kwanza kwa kaliba ya Mheshimiwa Rais tuliye naye, kaliba yake pekee imesaidia mambo mengi. Rais tuliye naye ni mtu ambaye anapenda kuona vitu vikitokea, lakini pia anataka kuona utendaji, sio maneno. Sasa hapa ni kwa nini tunaanza kupata matokeo sasa mazuri tofauti na miaka ya nyuma? Ni watu wameanza kuiga kaliba ya rais, na kwa tafsiri yake kwamba usipokwenda anakotaka yeye, na maana tunamkwamisha. Na utakubaliana na mimi kwamba serikali yote iliyoko madarakani wakati wakiomba ridhaa, wana mambo ambayo wamewaahidi wapiga kura, ambapo wapiga kura wakawapa ridhaa ya kuwa viongozi kwa maana ilani. Sasa ni nani wa kutekeleza ilani? Wao wameahidi, wananchi wamewapa ridhaa. Wa kutekeleza ilani wataalamu. Kwa eneo letu tuseme kwenye elimu kwamba labda 80% ya wanafunzi wote wanafanya mtihani wa kidato cha sita waende chuo kikuu. Sasa nani atafsiri ile ilani kwenda kwenye matendo? Ni walimu. Lazima wafanye kazi sawasawa na kasi ya Mheshimiwa Rais, sawasawa na yale viongozi walioahidi wananchi ili kutimiza malengo ya ilani. Sasa kwa utendaji wa rais wenyewe, ule utendaji tu, kila mtu anawajibika kwenye nafasi yake. Kwa ile mtu anaingia ofisini, anakaa bla bla, siku imeisha, hiyo karne imepitwa. Sasa watu wanapambana, wanafanya kazi. Na mtu asiwadanganye, wanaobeza shule ya serikali walikuwa wanakikosea sana. Shule ya serikali ni bora kuliko za binafsi.
Hata hivyo, Mwalimu Tarimo amesema mafanikio yaliyopo kwa sasa yanachagizwa na mchakato na usimamizi mahiri katika utendaji wa utumishi wa umma.
Lakini sasa watu wanapambana hata usiku. Hata usiku. Hakuna Jumamosi, hakuna Jumapili, hakuna usiku, hakuna mchana. Kazi inafanyika. Na nafikiri ndio rais kwa tukimtamani. Na tukienda hivi miaka 5 ijayo mingine, nchi itakuwa iko mbali sana. Na nafikiri pia kwa yeye rais anavyotaka watu wafanye kazi, na maana kwa miaka 10 ijayo sasa, na maana kila Mtanzania atakuwa maadapt hilo na maendeleo yatakuwa ni makubwa kama tunavyoona sasa. Unajua ni jambo ambalo ukimwambia mtu mwenye akili ya kawaida hitaji hata uende shule na kushangaa. Nchi kama Tanzania ina kila kitu, tunaomba msaada. Ziko nchi hazina madini zinatoa msaada. Sasa kwa nini tusifikie hapo? Lakini tuafikie hapo kwa kufanyaje? Kwa kuimarisha mfumo wetu wa elimu.
Kisimiri ilijipanga vyema kutekeleza ahadi yake ya kufanya vizuri kwa takhasusi ya sayansi kwa kuwa wa kwanza katika somo la physics, chemistry na kuwa wa pili katika somo la advanced mathematics.
Sasa huwezi zungumza nchi ya viwanda bila ya kuhakikisha kwamba una wasomi wengi, hasa kwenye eneo la sayansi. Kwa mfano sisi ukiangalia kwenye sayansi ndio combination ambayo ilikuwa na wanafunzi wachache. Hata ukija O level kwenye mkondo wa sayansi ukuta wanafunzi 50, hapo ni wengi sana. Lakini ninapozungumza na wewe form 4 ya mwakani ndio form 4 yetu ya kwanza itakuwa na wanafunzi wengi kwenye sayansi kuliko arts. Tunao zaidi ya 120. Kwa hiyo na mikondo mitatu ya sayansi ukilinganisha na mkondo mmoja miaka yote ya nyuma. Sasa tuna mikondo mitatu na wanakwenda kufanya mtihani mwaka kesho. Tunafanya nini? Tumereflect maelekezo ya serikali kwa vitendo. Kwa wanakwenda kutengeneza wanasayansi wengi.